Habari gani mpenzi mtazamaji wa simulizi ya Mary. Najua nimekutana na comment nyingi, message nyingi sana zinaniambia Mo, tafadhali naomba umalizie ile simulizi. By the way ni kwa sababu tu kuna mambo ambayo yalikuwa yameingiliana, lakini leo nadhani wakati mzuri wa kumaliza simulizi zetu. Simulizi ya Mary nakumbuka tulishia sehemu ya tatu na sasa nakuletea sehemu ya nne. Sehemu ya tatu bwana ilishia kuwa Mary amepigiwa simu na boyfriend wake kuwa anakuja Tanzania, ameshatoka katika biashara zake huko nje ya nchi na amefika Tanzania. Na wakati huo huo Mary, kama mnakumbuka, alikuwepo tayari ameanza kumpenda kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Devi, wa kutokea Dodoma, ambaye amekuja Dar es Salaam kufanya biashara ndogo ndogo, ila katika kuhangaika huku na kule akajikuta ameingia katika biashara ya kuuza kahawa pamoja na karanga. Alikuwa anatembeza kahawa na karanga. So Mary pamoja na uzuri wake wote, lakini akajikuta tayari ameanza kumpenda yule kijana mdogo. So kama mnakumbuka vizuri, basi hapo ndipo tulipoishia. Sasa leo nakuletea mwendelezo, ambaye nakuletea hii simulizi, ambaye nakusimulia yule yule kijana wako mpendwa Monsuly. Naomba tuendelee pale tulipoishia kuwa kijana yule mume wake Mary alivyotoka nchi za nje, alivyofika Tanzania, basi alijikuta amekuwa na furaha sana kumuona Mary. Na safari hii alivyokuja, neno lake la kwanza kabla hajaongea mambo mengi, alimwambia Mary, sasa hivi nahitaji kama nikiwa nasafiri basi niwe nasafiri na wewe. Nimechoka kukuacha peke yako, basi na sasa hivi basi wakati ambao ikitokea safari labda nitakaa muda mrefu, nakuomba tuwe wote mke wangu. Mary alifurahi kusikia hivyo, lakini katika moyo wake alijikuta kama anakuwa na kipingamizi ambacho yeye mwenyewe hajakitegemea. Yaani alijikuta kuwa moyo wake unamuuma kwa ajili gani asafiri kwenda nje angali Tanzania kuna biashara zake nyingi ambazo yeye anazifanya. Yule bwana mume wake alikuwa anaitwa Simoni, alimletea zawadi nyingi sana. Zawadi nyingi sana ambazo ilikuwa ni kama ishara ya upendo kwake yeye. Na siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, alimwambia mke wake Mary kuwa kuna biashara ya nguo ambayo anahitaji kumwanzishia mke wake afungulie duka kubwa sana hapa Dar es Salaam. Na kuna mzigo ambao tayari ameagizia kutoka Uturuki pamoja na Dubai. So muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Mary wakati yupo na mume wake Simoni, tuseme kama wiki nzima alijitahidi kutomtafuta yule kijana ambaye ametoka kumnunulia simu. Lakini Mary alikuwa akienda ofisini, alikuwa anaulizia vipi yule kijana kapita, anaambiwa ya kapita. Basi alikuwa anajisikia vibaya kwa nini kapita bila kuonana. Na yule kijana hakuweza kumpigia Mary kwa sababu alikuwa hana cha kuongea naye. Basi baada ya siku kama 7 kupita, Mary alishindwa kujizuia, akampigia yule kijana. Na wakati huo sasa mume wake Mary anatafuta duka kubwa sana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumfungulia mpenzi wake duka la nguo, alafu ataangalia yeye mwenyewe anafanyaje. Basi muda ulivyozidi kwenda, Mary wakati yupo ofisini akajikuta amempigia yule kijana, akamwambia nimefika ofisini hapa, nimeambiwa kuwa umekuja, umepita, lakini hujaingia ofisini, kwa nini? Kwani mimi na yeye tuna ugomvi au unatudai? Kijana akamwambia hapana, sema tu niliona kuwa muhitaji ndio maana nimepita, lakini waga nikipita pia na kuangalia wewe, kwa sababu sijui kwa nini nakuangalia, najikuta tu nakuangalia. Maneno machache sana alioambiwa Mary kutoka kwa huyo kijana, maneno yani ya kawaida sana, lakini kwake yeye Mary alikuwa kama furaha. Akaona kumbe kijana ananifikiria. Alishindwa kugundua ni hali gani ambayo anaipitia Mary. Angalia ana mume ambaye anampenda sana na ana pesa na anamsaidia katika mambo yake mengi sana. Kusema kweli Mary hakuwa na shida katika maisha yake. Yaani kila kitu ambacho kuwa anakihitaji basi alikuwa anakipata kwa yule mumewe. Basi Mary bwana akampanga yule kijana, wanahitaji kuonana. Yule kijana akamwambia basi sawa, nitapita hapo nikitoka katika biashara zangu, nitapita hapo nikuone, nikuletee nini? Akamwambia mimi nataka tu zawadi yoyote kutoka kwako. Sasa yule kijana kidogo akaanza kuwa na hofu. Zawadi tena kutoka kwangu? Akamwambia niletee zawadi yoyote. Akaona sawa. So kijana alikuwa anahisi kuwa Mary anampenda, lakini ni kwamba aliona inawezekana pia anampenda kama mdogo wake, labda akavutiwa na yeye. Lakini hakuwaza kama atakuwa anampenda kimapenzi.
Umeona? Basi bwana yule kijana wakati yupo katika biashara zake akarudi. Wakati anarudi akafika pale ofisini akagonga, na muda huo mume wa Mary alikuwepo amefika. So na yule kijana naye akaingia vile vile, na sasa hivi ameingia hana kahawa, hana kitu chochote. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni boyfriend wake Mary ambaye anaitwa Simon. Simon alipomuona kijana akamwambia yes, karibu. Akaambia asante. Je, kuna kitu umekifuata? Akaambia ya, nimekuja kuonana na dada Mary. Akaambia dada Mary, eh. Kafanyaje? Akaambia nimekuja, aliniambia tu nipitie hapa nione mara moja, nimemletea na zawadi. Akaambia umemletea zawadi? Eh. Wewe ni nani yake? Ah, ni dada yangu tu waga ananiungisha biashara zangu, nauza kahawa pamoja na karanga, ila hapa nimemaliza. Sasa waga ananiungisha, nikamwambia dada nikipita hapo sikuoni. Muona akaambia kutokana na mishemishe na pilika pilika za kazi za hapa na pale, so nikashindwa kufanyaje kuonana na wewe. So sasa hivi naona ni wakati sahihi ambao mimi naweza nikafanyaje nikaonana na dada na nimemletea zawadi. Akaambia okay. By the way, hata Simon hakuweza sana kumfikiria yule kijana kwa sababu alikuwa ni mdogo. Umeona? Hakuweka hayo maanani kwa Mary anaweza kuwa na kijana wa hali ya chini vile. So akachukulia kawaida, afu then akamuita Mary, akamwambia Mary. Mary akaja. Akamwambia umekuja Devi, karibu. Asante. Mary kwanza alishtuka alipomwona Devi yupo na naniliu na mumewe. Umeona? Akashtuka kidogo lakini akaweza kupambana na ile hali. Basi bwana akaambia nimekuletea zawadi. Zawadi gani? Yule kijana bwana alikuwa amemnunulia Apple Mary. Akamletea zawadi ya Apple, na kila mtu ambaye alikuwa mle ofisini alishangaa. Kijana vipi? Kijana akampenda dada au vipi? So lakini kutokana na hali ya uchumi wa yule kijana alionekana tu kuwa ni kama ni kijana wa kawaida ambaye hana baya lolote kwa Mary. Lakini huwezi amini kuwa Mary ile ndio ilikuwa kama furaha yake, na alijikuta anampenda sana yule kijana kidogo kidogo bila kujua kwa ajili gani anampenda. Basi muda ulivyozidi kwenda kijana kweli aliondoka. Yule kijana Simon ambaye ni mume wa Mary naye akaingia katika gari akaondoka. Ila wakati yupo njiani akampigia Mary akaambia nimepata safari hapa, inabidi nielekee Morogoro, kuna kikao kesho asubuhi. So inabidi nitoke usiku huu kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nikayafanye tena pale chap chap. Nilikuwa nawaza nitaenda lini, ila kwa sababu imetokea hii kazi basi ngoja niende chap. Kesho kutwa nitarudi. Mary akamwambia sawa mume wangu bwana, nawe unapenda kusafiri kila wakati. Akamwambia hamna mke wangu, ndo mambo ya kazi ya. Kweli bwana. Basi yule kijana naniliu mume wa Mary akaelekea nyumbani, akabadilisha nguo, akachukua nguo zingine akapakia kwenye gari yake akaanza safari. Wakati ameanza safari akaona kuwa kufika Morogoro peke yake akaona changamoto. Basi kuna dereva wake waga anamkodi, anampigia simu, anamlipa, anampeleka katika safari zake, alafu then anamrudisha. So akampigia, wakaanza safari siku hiyo hiyo. Na alivyoondoka tu kama masaa matatu manne kupita, Mary naye akachukua simu akampigia yule kijana ambaye anaitwa Devi Musa Kahawa. Akamwambia ushafika? Akamwambia ya, nimefika. Akasema sasa hivi uko wapi? Akasema niko nyumbani. Akamwambia kama utojali mdogo wangu, mimi nakuomba uje nyumbani mara moja. Akamwambia hivyo kwako ni wapi? Akamwambia mimi naishi Mikocheni. Mikocheni. Mimi sipajui. Akamwambia hamna, usijali, nitakuelekeza. Wewe uko wapi sasa hivi? Akasema mimi nipo zangu Buguruni. Ndio unapoishi? Naishi Buguruni. Kwa hiyo ndio utakuja kufanyaga biashara Sinza? Akaambia kwa sababu kule Buguruni ni wengi ambao wanauza kahawa, lakini huku Sinza nimegundua kuwa ni wachache. So waga unakuja na usafiri gani? Akaambia napandaga gari, muda mwingine gari ikiwa haina watu wengi, ila kama hamna basi waga najitahidi kutembea, napita shortcut. Akaambia da, sasa unateseka sana, basi nakuomba uje nyumbani. Akaambia sawa, nitakuja. Wewe utaniambia tu muda ambao utahitaji kutoka kwa nyumbani, ili mradi nikuagizia usafiri uje. Akaambia na usafiri tena dada? Akaambia hamna, nitatembea. No, usitembee. Akaambia basi sawa dada yangu. Haya sawa, nakupenda sana dada yangu. Akaambia nakupenda pia mdogo wangu. Yaani maneno haya machache tu, nakupenda sana dada yangu. Na alivyomjibu kwa nakupenda sana mdogo wangu, alijikuta sasa tayari moyo wake unazidi kufanyaje, kumfikiria yule kijana. Maneno machache aliyoambiwa kutoka kwa kijana yule David, yalikuwa ni kama naweza nikasema ilikuwa kama kisu katika moyo wa Mary. Kweli kuna muda akaja akampigia kijana akamwambia Tunatoka, lakini mimi naona kama usiku umeingia, afu kurudi nitashindwa bwana. Si unajua? Akamwambia hamna, wewe usijali, wewe njoo. Kwa unaweza ukalala huko. Ah, nilale huko, hamna, siwezi kulala. Akamwambia njoo. Akamwambia sawa basi. Mary bwana akamwagizia kweli usafiri, akamrequestia gari kule walipo hadi nyumbani. Kule kijana akapanda, akapaka mafuta mengi sana, sasa nenda kwa dada. Alipofika nyumbani, akafunguliwa geti pale na mlinzi akaingia. Mlinzi akauliza ni nani, akamwambia mimi ni mdogo wake Mary, umeona, tokea Dodoma, kwa hiyo ndo nataka nionane naye. Basi baada ya muda Mary kweli akaambia mwache tu aingie, wewe ni mdogo wangu amekuja kunitembelea. Akaingia ndani bwana kijana Devi. Alivyoingia ndani Devi kakuta mavyakula, chumba yani sebule imeandaliwa vizuri, yani mazingira ni mazuri kiasi cha kwamba hajai kwenda katika mazingira yote kama, yani hajai hata kuingiza mguu katika nyumba kama hii, zaidi ya kuona tu kwenye movie. Kaingia pale akakaribishwa mezani, kala. Mary mdogo alikuwa amevaa nguo tu za kujistiri vizuri. Kijana anakula kwa anapiga story, akaambia dada, afu nimekuletea zawadi kwenye mfuko. Kama umeniletea zawadi? Mary akamwambia basi leo umeniletea apple. Akaambia sijakuletea apple, na kazawadi kizuri nimenunua. Akaambia nipe hiyo zawadi. Wakati yule anafikiria kuhusu zawadi, ni zawadi gani ambayo amemletea Mary, wakati anafikiria ni zawadi gani mpya tofauti na apple kijana ameniletea, getini honi ikawa inasikika. Mimi nadhani sehemu yetu ya 5 ishie hapa. Sehemu ya 6 inakuja hivi karibuni, na hii hapa ina sehemu ya 6, 7, 8 mpaka ya 8 au ya 9 ndo mwisho. So sehemu ya 4 hii hapa nimekuletea, ila usijali, sehemu ya 5 pia inakuja hivi karibuni. Kati ya juma siku hizi mbili basi nitakuletea sehemu ya 5. Asanteni, mimi naitwa Monsuly. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram napatikana monsuly_tz, TikTok tunapatikana kama monsuly_tz au monsuly 02, pale unaandika Monsuly afu unaandika na 2. YouTube kama unavyojua, channel yetu ni ya Monsuly basi. So tusichokane, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.